Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu Jumamosi ya leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wakazi wa vijiji vya Kabila katika kata ya Mondo na kata ya Seke Bugoro wilayani Kishapu mkoani Shinyanga wamepitisha kwa kauli moja mpango wa matumizi bora ya ardhi kwa vijiji vyao, ikiwa ni hatua ya kuondoa migogoro ya ardhi. Hayo yameelezwa na wananchi kwenye mkutano wa hadhara ulioandaliwa na Tume ya Taifa ya Mipango ya Matumizi Bora ya Ardhi Dodoma kwa ushirikiano na Kamati ya Usimamizi wa Matumizi ya Ardhi ya Kijiji kama wanavyoeleza.
Mpango huu tumeupokea kwa furaha kwa sababu unatusaidia kutumia vizuri ardhi yetu. Tulikuwa hatuna huduma zingine za jamii kwa sababu pengine hazikuwa na maeneo ya kuziweka, lakini sasa tumetenga maeneo kwa ajili ya huduma za jamii kama majosho. Sasa kwa mpango huu tutapata maeneo ya kuwekeza hiyo miradi yetu hiyo ambayo ni huduma za jamii.
Kwa mfano, tulikuwa tuna sehemu za makaburi, tulikuwa tuna sehemu za dampo, tulikuwa tuna sehemu za malisho. Masuala ya kilimo yataendelea vizuri, lakini kwa sababu tutatenga maeneo ya kilimo na maeneo ya makazi.
Tunamshukuru sana kwa kutuletea wataalamu hawa wa kuwafundisha watu wangu ili mradi mpango uendelee. Maana zamani tulikuwa tunafuga kiholela tu.
Kwa wilaya ya Kishapu tumepata vijiji 16 ambao ni fursa ya kipekee kabisa, na tumeshaanza zoezi hilo na mpaka sasa karibu tunahitimisha zoezi. Tunashukuru sana kwa mpango huu kutufikia katika vijiji vyetu, ambao utakuwa ni fursa kubwa sana ambayo itasaidia kwa ajili ya kusuluhisha mambo mbalimbali, ikiwemo kupunguza migogoro ya ardhi, ikiwemo kuwainua wananchi kiuchumi.
Wananchi wameupokea vizuri. Kuna baadhi wengine hata walikuwa wanasema napenda hata mimi eneo langu lichukuliwe zaidi. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa kiasi fulani elimu imewafikia, wameweza kuelewa mpango hivyo na kukubali kutoa maeneo yao.
Tuendelee na Kurasa. Wananchi wa kata ya Mawindi na Ipwani na Rujewa wilayani Mbarali mkoani Mbeya wameiomba serikali kufungua mtandao wa barabara na kujenga madaraja na kuunganisha vijiji vyao na mashambani ili kuweze kupitika kwa urahisi na kusafirisha mazao yao kwenda sokoni. Wametoa ombi hilo wakati wakitoa kilio chao mbele ya kamati ya ulinzi na usalama chini ya mwenyekiti wake mkuu wa wilaya Mbarali Kanali Dennis Mwila wakati wa ziara ya kukagua na kuona hali ya miundombinu ya barabara wilayani humo.
Sisi huku ni wakulima wa zao la mpunga, kwa hiyo barabara kama zitakuwa zimeandaliwa vizuri itakuwa ni sehemu ya kuongeza kipato. Tukitengenezewa vitu kama hivi, uchumi utainuka haraka haraka na mambo mengine, biashara zitakuwa zinaenda kawaida, watu mahitaji ya binadamu ya kawaida.
Mawasiliano kutoka mashambani kuja huku ni shida. Hata hivi tunashukuru hii barabara kama itachongwa kutoka hapa kijijini kwenda Lyangadupa mpaka Magwalisi. Yaani mtakuwa sasa mmeongeza nguvu ya utendaji wa kazi masuala ya kilimo.
Kwa hiyo kupitia hiyo daraja kama itatengenezwa original ambayo walituahidi, tutaokoa maisha ya wanafunzi na wazee pia ambao wanajishughulisha katika vilimo vya ng'ambo.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Mwanamke mmoja mkazi wa kata ya Sombetini jijini Arusha anayefahamika kwa jina la Jacqueline Mkonyi ameliomba jeshi la polisi mkoani humo kumsaidia kupata haki kwa mujibu wa sheria mara baada ya kutendewa ukatili wa kung'olewa jino pamoja na jicho kwa kutumia koleo na mwanaume aliyefahamika kwa jina la Isaac Mnyagi ambaye ni mzazi mwenzake kwa kile kinachotajwa kwamba ni wivu wa kimapenzi. Akizungumza, mwanamke huyo ameeleza jinsi tukio hilo lilivyojiri, huku baba yake mzazi John Mgonyi akielezea namna alivyosikitishwa na tukio hilo la kikatili dhidi ya binti yao na kubainisha hatua walizochukua.
Nikiwa bado sijalala lakini niko chumbani. Kidogo nikasikia honi getini. Ilikuwa saa 5 hiyo. Usiku. Akatoka yule mtoto wake wa kiume akaenda kufungua. Mimi kwanza nikasema ametoka wapi saa hizi? Maana ana muda karibia naenda mwezi wa 3 hajaja nyumbani, yuko hapo Moshi. Haya basi akafunguliwa na mtoto wake akaingia. Mimi nikatoka chumbani, kama nimesimama tu pale sebuleni namsubiria aingie. Ameingia hajanisemesha kitu. Hapo niliposimama akanipita, akaenda chumbani. Sasa mimi nikawa namfuata huko chumbani. Namfuata hivi na yeye anatoka. Akatoka na mimi sasa. Yaani hamna kusemeshana wala nini. Akatoka na mimi akanitupa kwenye kochi. Hapo hapo yaani hajaongea na mimi kitu. Zaidi ya kuanza tu. Yaani nikawa sielewi. Mimi naona tu ni mateke, mangumi, mkanda, yaani sielewi. Akamaliza akachukua pliers, akaniambia fungua mdomo. Nikamwambia nisamee kweli unanitaka kuning'oa meno. Akaniambia fungua ni leo na kung'oa yote.
Akafanikiwa akanishika, yani akalishika, alitoa lile jino jamani. Alipomaliza akasema twende nikupeleke kwenu mbwa wewe ukafie huko. Nini?
Kilichotokea, mama aliamka, hakujua ni mzoga ni kitu gani. Mama aliamka akamkuta mtoto ametupwa getini akiwa na mtoto wake ambaye si mtoto wake wa kuzaliwa, sio mtoto wa bwana aliyemzaa. Basi kilichofanyika sisi ni kumchukua mtoto, sababu yule bwana alishawasha gari moto na kuondoka. Tukamchukua mtoto tukamwingiza ndani. Wala hatukujua alikuwa ameumia kiasi hicho. Sisi tuliamua kumwambia alale. Kwa hiyo maajabu ya Mungu, asubuhi tulipokuja kukuta vituko, mtoto kang'oka meno, katobolewa jicho. Ndio sasa kama mimi basi fanyeni bidii haraka apelekwe hospitali.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyofika mezani kwetu Jumamosi ya leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuandalia Kurasa, mimi ni Samson Charles nikikutakia wikendi njema. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini kutoka hapa East Africa Television.